Na mojawapo ya mambo ambayo tunastahili kufanya ni kuzuia vile vitu ambavyo vinasababisha saratani. Mojawapo ni hili swala la tumbaku. Tumbaku ni kitu ambacho kinatusumbua, ndiposa dunia nzima inashughulika katika kudhibiti tumbaku ili kuzuia saratani ambayo inawamaliza watu duniani. Na kwa hivyo nchi yetu lazima tuwe mstari wa mbele tunapoongea juu ya universal health coverage, afya kwa wote. Hatuwezi kuongea na huku tunaacha bidhaa ambazo zinaleta matatizo kuendelea kuingizwa nchini, kuendelea kuuziwa hata watoto kiholela holela pasipo kudhibiti bidhaa hizi. Na tumeona makampuni ya tumbako yakijaribu sana kuuza bidhaa zao kama vile nicotine pouches. Kwa mfano, kuna Velo katika soko, kuna bidhaa kama e-cigarettes, bidhaa ambazo sasa zinaibuka ni bidhaa ambazo ni hatari, lakini zinatajwa kuwa bidhaa salama, na hii ni bidhaa ambazo zinawafanya vijana kuanza kuzitumia na mwishowe kupatwa na uraibu ambao unawaingiza katika matumizi halisi ya mihadarati, pombe na haswa tumbaku. Tunapoendelea kuangazia jambo hili, ni vyema pia kugusia ya kwamba ninapongeza NACADA kwa yale ambayo yamefanyika hivi karibuni, ya kwamba kule kuvamia maeneo ambayo yanafanya biashara ya shisha, kuwatia mbaroni wauzaji wa shisha na wale wanaotumia shisha ni jambo la muhimu sana, kwa sababu shisha imepigwa marufuku katika nchi yetu, na ni vyema kuhakikisha ya kwamba marufuku hii imetekelezwa kikamilifu. Hatuoni jinsi mabadiliko haya yanavyoshughulikia haswa swala la saratani, na hili ni jambo ambalo linatusumbua katika nchi yetu, ya kwamba janga la saratani limekuwa ni tatizo sugu katika nchi yetu. Hili ni tatizo ambalo lazima serikali iliangalie kabisa, na ni vyema kukinga kuliko kuponya vile tunavyosema, na saratani ni mojawapo wa yale magonjwa ambayo kwa hakika yanaweza kuzuilika, lakini yakikupata shida inakuwa ni kubwa zaidi. Tunagharamika sana katika kushughulikia tatizo la saratani. Kwa hivyo ni bora kukinga kuliko kushughulika na mambo ya uponyaji.
Rais amesema NHIF imepunguzwa kutoka 500 hadi 300. Mimi waziri wenyu nataka kuwakonfamia, si siku ingine, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mnaanza kulipa shilingi 300. Sababu mahofi wane. Jambo la tatu, rais ameonyesha wale watu wetu CHPs. Umewaona? Na gavana amesema ile kits tulitumana aliwapatia. Tukaleta simu mpya amewapatia. Sasa rais, kuanzia hii Januari ile pesa yao ambao uliwaagiza kila mtu stipend tunaanza kuanza kulipa mwisho wa hii mwezi. Rais, hawa watu vile unaona hivi ni vile tu hawezi ongea wote, lakini watu hapa ni wagonjwa. Wakienda hospitali wanaandikiwa dawa, wanaambiwa wanunue nje. Ni ukweli ama ni uongo? Mheshimiwa Rais, hao watu ndio naona wakigonjeka, wakilazwa hospitali, ile kadi wamekuwa wakilipia wanaambiwa haifanyi kazi, waongeze pesa. Si ni ukweli?